Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.
Kwingineko, kinara wa chama cha UDA Rais William Ruto amewakosoa wanaoendesha siasa za kutaka vyama tanzu vya Kenya Kwanza kuvunjiliwa mbali na kuingia ndani ya UDA, akisema kwamba hatowalazimisha wanachama wengine kujiunga nao. Akizungumza wakati wa mkutano wa pamoja wa usimamizi wa chama cha UDA eneo la Bomas hapa Nairobi, Rais Ruto pia alitangaza kwamba chama hicho tawala kitaandaa uchaguzi wake tarehe 9 mwezi wa Disemba baadaye mwishoni mwa mwaka huu, akisisitiza uchaguzi huo utakuwa huru. Kama anavyoarifu mwanahabari wa masuala ya siasa Emmanuel To, Rais Ruto alitumia fursa hiyo kueleza baadhi ya mafanikio ya serikali yake katika kipindi cha mwaka mmoja akiwa afisini.
Jameni.
Mkutano huo uliwaleta pamoja viongozi waliochaguliwa chini ya mwavuli wa chama cha UDA kote nchini. Ulilenga kuweka masuala kadhaa wazi kwa wanachama wa UDA, Rais Ruto akianza kwa kuwakosoa viongozi wa chama wanaoshinikiza vyama tanzu vya Kenya Kwanza kuvunjwa ili vijiunge na UDA.
Hatuwezi kuwa madikteta tuwaambie lazima mfanye hivi, hapana. Na nimesikia watu wengine wetu hapa wanasema lazima wafanye hii, lazima. Hapana, lazima hapana. Unasema tu ni vizuri, ni vizuri kama wangeungana na sisi, si ndio? Lakini hatuwezi kusema lazima.
UDA pia ilitangaza mikakati ya uchaguzi wa chama tarehe 9 mwezi Disemba mwaka huu, chama hicho kikisema kinaweka misingi ya kutawala kwa zaidi ya karne moja.
Hatuwezi kufanya uchaguzi ya chama kama uchaguzi inakaribia ile ya national, sita tukoroga. Sasa heri saa hii kama kinaumana kiumane saa hii ndio tujue vile ya kujipanga.
In the leadership of President William Ruto, there is some shareholding katika uongozi wake. Na rais, wale shareholders halisi katika uongozi wako ni hao wameketi hapa siku ya leo.
We must therefore agree today and now and further commit our dedication to ensuring a seamless success of the forthcoming grassroots elections from the bottom, that is the polling station, to the top officials of this party, that too is bottom up.
UDA has a total of 1,053 leaders across all the positions contested in the last year's general elections. Out of this, we have 20 governors.
Baadhi ya wawakilishi wadi pia walionekana kuvuna kutoka kwa mkutano huo, Ruto akifichua mpango wa serikali wa kuwapa wawakilishi hao marupurupu ya uzeeni.
Leader of majority wetu, both of them wako hapa tayari, wako na instructions ya kupanga sheria kuhakikisha ya kwamba county assemblies have their financial independence.
It's about time we gave the assemblies independence, and we strongly believe it's time we entrenched the Ward Development Fund in the Constitution.
Najua kuna hii kamati ya kina Ichung'wah ambao wanakaa. Kitu ya kwanza, let us entrench the Ward Based Development Fund ili kila ward katika taifa letu ipate maendeleo ambayo wewe unatuongoza. Sio ni sawa?
Kiongozi wa taifa pia alitumia jukwaa hilo kujipulizia marashi ya sifa, akidokeza baadhi ya mafanikio ya serikali yake ikiwemo kuwaondoa Kenya kwenye minyororo ya madeni.
Wakenya milioni 7 waliokuwa kwa CRB tumewaondoa katika CRB. Nataka pia niwaambie ya kwamba tuliwaambia tutakuwa na Hustler Fund. Hustler Fund kwa sasa imegawanya pesa ama imekopesha watu pesa bilioni 36.
Ruto pia aliondoa wasiwasi kwamba kulikuwa na mipango ya kubinafsisha bandari ya Mombasa.
The port will not be privatized. We are going to work on a concession process that is going to make sure that we protect the interests of Kenya, we protect the interests of the port, but we work with the private sector to increase efficiency.
Na baada ya mkutano wa siku ya leo, sasa macho yote yatakuwa yanaangazia uchaguzi wa chama cha UDA mwezi Disemba mwaka huu, huku chama hicho kikijikakamua kuandaa uchaguzi ulio huru na haki kutoka chini hadi juu. Emmanuel To, KTN News, Bomas, Nairobi.